Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
I hear worry is not the character of the children of God.
Ninasikia hofu sio tabia ya watoto wa Mungu.
The danger thing that proving yourself you don't worship a true God is worry.
Kitu kimoja cha hatari ambacho kinaashiria wewe umtumikie Mungu wa kweli ni hofu.
To serve God is not about coming to the church.
Kumtumikia Mungu sio tu kuja kanisani.
To worship God is not about coming to the church.
Kumwabudu Mungu sio tu kuja kanisani.
To worship God is starting from your heart.
Kumwabudu Mungu kunaanza ndani ya moyo wako.
So when you come to the church, you're worshiping God, you go back home, and if something happened,
Kwa hiyo unapokuja kanisani unamwabudu Mungu, unarudi nyumbani, lakini kitu kinapotokea,
you see pop, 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 pop in your heart.
unaona
In the church is your body going,
kanisani mwili wako ndio unaenda, sio moyo wako.
not your heart. Because in the church, your heart must go there.
Kwa sababu kanisani moyo wako unahitajika kwenda pia.
Worship the Lord your God with all of your heart. Do you get it? So you may find yourself coming to the church,
Kwa unaweza ukajikuta unakuja kanisani
and you are happy, you and your family.
na una furaha wewe na familia yako, leo ulikuwa kanisani,
Today we are in the church. But it is you, man, you in the church, but not the inner man.
lakini ni wewe tu wa nje uliokuja, lakini ndani hakuna.
But how did you know?
Lakini unajuaje
When some situation is happening
wakati hali fulani inapotokea katika ulimwengu wa kiroho, unaona mtu wa ndani
in the realm of the spirit, you see the inner man is start fearing having a worry.
anaanza kuogopa, anaanza kuwa na hofu.
Start fearing having the worry. The presence of fear taking place.
Kwa uwepo wa woga unachukua nafasi.
You get what I'm saying, right?
Unaelewa ninachokisema?
So meaning, okay, now I must change.
Kwa hiyo okay, sasa nahitaji kubadilika.
Me, James, I'm going to the church.
Mimi James naenda kanisani, moyo wangu wakati mwingine hauko pale, upo kwenye tajiri wangu au kwa watoto wangu.
My heart sometimes is not there. Is my wife or is my kids?
Lakini kama
How do you know that my heart is in the church?
utajua kama moyo wako uko kanisani,
I mean, when something happened
namaanisha wakati kitu kinapotokea
and you are laughing
na unacheka,
because you know the one who is behind.
kwa sababu unajua unayemwabudu.
That's why the Bible is telling us.
Ndio maana Biblia inatuambia
God was telling the people of Israel,
Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli,
if you're worshiping the true God,
kama unamwabudu wa kweli usiogope.
don't fear. Fear not.
Usiogope.
I am the Lord your God. Do you get it?
Mimi ni Mungu wako.
Fear not, meaning these people, they were with God, but their heart was not with God, even though they were with God.
Hao watu hawa walikuwa na Mungu, lakini mioyo yao haikuwa na Mungu. Hata japokuwa walikuwa na Mungu.
So fear take over in their heart.
Kwa hiyo hofu ilichukua nafasi kwenye mioyo yao.
They have a big God, and their God was a true God.
Walikuwa na Mungu mkubwa, na Mungu wao alikuwa Mungu wa kweli.
But why they feared?
Lakini kwa nini waliogopa?
God was not with them.
Kwani Mungu hakuwa nao?
He was with them.
Alikuwa nao.
But what made them to fear?
Lakini nini kilichowafanya waogope?
Mtazamo wao mkubwa ulikuwa zaidi kwa adui zao. So the way their enemies were just raising, so will kill a lot of words, so they are start afraid.
Kwa hiyo maadui zao walipoinuka wakaanza kuwa mbalimbali, wakaanza kuogopa.
Not because they are more powerful. No, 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 no.
Sio kwamba walikuwa na nguvu sana, hapana.
They are not powerful.
Hawakuwa na nguvu, hapana.
No, no, no. But they focus to them.
Lakini mlengo wao waliwaekea wao.
They will keep watching them.
Walikaa kuwatazama wao.
They don't focus their heart that we have somebody
Hawakuweka mlengo kwamba tuna mtu yuko nyuma yetu.
is behind us. There is somebody is on our side.
Kuna mtu yupo upande wetu.
So why I'm telling you this?
Kwa nini nakwambia hivi?
No one,
Hakuna mtu.
he can take what God gives you.
Amen.
I think we understand it.
Nafikiri unanielewa.
So allow your heart to focus and to be strong
Uruhusu moyo wako kuweka mlengo na kuwa na nguvu.
Amen.
and to be giant.
Amen.
Why I say be giant?
Kwa nini nasema uwe na?
Because you have a true God.
Kwa sababu una Mungu wa kweli.
Amina.
Otherwise,
Vinginevyo
even a cat will just shake you.
hata nyau atakutikisa.
Akisema tu, meow. I'm uplifting your faith.
Ninainua imani yako.
Amina, amina.
For I know from today,
Kwa ninajua kuanzia leo
you will be strong.
Amen.
utakuwa mwenye nguvu.
Amen.
Me and you, we understand, right?
Mimi na wewe tunaelewana.
Yes. So what I'm talking to your husband, I think you understand what I'm saying, right?
Kwa ninachongea kwa mume wako nafikiri unanielewa.
Yes, Dad.
You understand, right? Yes.
Naelewa sana.
And you are happy.
Na una furaha.
Nimefurahi sana. Limekuja kwa wakati hilo neno.
It came at the right time.
Very right time.
Kimekuja kwa wakati sahihi.
Eh?
Very right time.
Right time, eh?
Sana. Yaani siwezi kuelezea. Kuna moto unatembea.
The fire is moving, eh?
Kuna moto unatembea.
Kuna moto unatembea. Vita ni vikali.
Eh?
Vita ni vikali.
Kuna moto unatembea, vita nini? Ni vikali.
Vita ni vikali.
Unasikia kuna moto unatembea, vita ni vikali. Kwa hili neno limekuja kwa wakati. So now we are seeing ourselves, we are a winner of the battle that is ahead of you.
Kwa tunajiona wenyewe kwamba ni washindi kwa vita vinavyokuja mbele yetu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.